Hapa na mdogo wangu jana alinileta hapa na pikipiki, nilikuwa sijiwezi, nilikuwa na matatizo ya kifua. Nimeenda hospitalini, nimepima, nikaambiwa huna ugonjwa wowote. Nilikuja, mdogo wangu akaniambia twende chemichemi ya uzima. Akanileta na pikipiki mpaka hapa. Nilikuwa nimelegea miguu yote. Nilipofika hapa nikawa nimeombewa. Nilivyoombewa nikapata uponyaji hapo hapo. Namshukuru Bwana Yesu sana.
Yesu makofi. Aliletwa akiwa amelegea, kifua kimembana. Umeteseka kwa muda gani na shida kifua?
Kifua, kuna kitu niliota kwamba nimelishwa usiku. Sasa nilipolishwa usiku ndio kifua kazidi kubana, yani kilikuwa kimebana sana. Hapo nikalegea na kazi zangu nikashindwa kufanya. Nikashindwa kufanya kazi zangu, nikawa nimelala tu, nasikia tu usingizi, napenda tu kulala. Yaani wanakuja ndugu zangu wananipikia, siwezi hata kula hata chakula si kila hivi hata natapika. Yaani kitendo cha kuja mpaka hapo ndo kunileta na pikipiki. Nilipata uponyaji hapa hapo kwa jana.
Sasa hivi unakula kama kawaida na kifua kibani tena.
Sasa hivi nakula kama kawaida na hakibani tena.
Yesu makofi. Tukufu kwa Yesu. Matendo makubwa.
Na leo nimekuja mwenyewe, nimetembea na miguu kutoka kule Ukungu pale kwenye mwisho wa magari pale.
Kutoka wapi? Kwa mguu mpaka hapa.
Kwa miguu tena, hata siumwi tena, hata na kifua, hata kibani tena.
Kwa Yesu makofi. Tukufu kwa Yesu.
Yesu anaponya jamani.
Amen. Uendelee kuja chemchemi za uzima, usitoke.